Saa 7 mchana masaa ya Afrika Mashariki. Hujambo popote pale ulipo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia hii leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Serikali imetakiwa kupunguza viwango vya ushuru ambavyo vinatozwa kwa sekta ya biashara ili kutoa nafasi za uwekezaji zaidi katika sekta hiyo ya viwanda humo nchini. Na kulingana na gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata, sekta ya viwanda huchangia asilimia kubwa kwa uchumi wa taifa, huku nafasi za ajira kwa vijana zikibuniwa kila mwaka. Gavana huyo amesema kuna haja ya taifa kubuni sheria ambayo itadhibiti viwango vya ushuru vitakavyotozwa kwa sekta hii muhimu.
The government will need to provide us with good working environment by ensuring that we have proper security, reduce the number of demonstrations.
Na wale watu wako into manufacturing that wataendelea kuangalia ikikuja mambo ya taxes.
The biggest problem what we have is the employment, and you are part and parcel of supporting the country and the wananchi of our country. What's the problem what we see about the young generations is nothing else but the job.
It is only manufacturing where farmers' income can rise, where employment will be created. I say so because when I look at the world, countries like China, they were poorer than Kenya about 40 years ago, but now they are richer than Kenya because of manufacturing.
Na tukisonga mbele ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ameelezea kusikitishwa kwake na kufutiliwa mbali kwa mradi wa kampuni ya Adani wa kujenga na kukarabati uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta, akisema hatua hiyo imenyima Kenya nafasi ya kuimarisha uchukuzi wake. Akizungumza alipohudhuria mkutano wa mawaziri jijini Nairobi, Raila alitaka serikali ya Rais Ruto kutafuta mbinu mbadala ya kuboresha uwanja huo wa ndege ili kuwavutia watalii na wawekezaji zaidi.
I was very disappointed when we are not able to move on with the airport contract. That was really and very unfortunate. We had awarded the Greenfield airport contract before we left government with Kibaki in 2012. That contract was cancelled. Then it was given again to the same contractor later. But then again cancelled somewhere because of disagreement in the middle. And then now, when we now brought in the Adani, they brought all this politics, and then the contract was cancelled. If that is not done, Nairobi will just become dormant.
Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba kanisa ya Kikatoliki imeendelea kulaani makundi ya wahuni yanayotumika kuvuruga maandamano ya vijana katikati mwa jiji la Nairobi na hata kuwapora Wakenya wasio na hatia. Na kulingana na Askofu Philip Anyolo, magenge hayo yaliyojihami kwa rungu chini ya ulinzi wa polisi ni hatari kwa usalama kwa Wakenya wanaoandamana kikatiba, huku akisema visa vya vijana kuuliwa kinyama ni ukiukaji wa haki za kibinadamu.
Police and goons are a bad president, a bad president for any government, for any people who are living together, because you are learning people to arming people so that they may also arm with themselves with whatever they can arm. Because regarding those big sticks, you can get another stick also for anybody to have to use it. And in the long run, they will be looking for guns.
We have a program where the youth are able to get small, small loans, and they are able to start their own small businesses and grow those businesses.
Na mtazamaji, tukitamatisha habari zetu michezoni ni kwamba bingwa mara tatu wa Olimpiki wa mbio za mita 1500 Faith Kipyegon amesema yuko tayari kuvunja rekodi ya maili 1 atakapojitosa uwanjani Charléty tarehe 25 mwezi huu nchini Paris, Ufaransa.
Kipyegon anapambana kuwa mwanamke wa kwanza kukimbia chini ya dakika 4 na rekodi yake ya sasa ni dakika 4 na sekunde 7.64.
This is a challenge whereby, as I told you, you have to think of it. You have to dream of how will I cross the 800 mark? How will I cross that 1200 mark? It's a repetition of, I have to be myself and just think of how will I shatter that 7 seconds. So it's a challenge, and we are going for that challenge. So that is what we are up to next week. So just want to be myself.
Yes, together.
Yes, I think it will have cement my legacy and also give hope to other women that everything is possible.
Na mtazamaji, hizi tu ni baadhi ya taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu tukikuandalia habari zingine saa 2 usiku. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.